Kupitia kikosi cha usalama barabarani kuendeleza utaratibu waliokuwa wamejiwekea wa kudhibiti ajali kwa kutoa elimu pamoja na kuwapima ulevi ili kupunguza ajali za barabarani zitokanazo na uzembe, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka mpya. Mwanahabari wetu Steven Wang'anyi anaripoti zaidi.
Madereva hao wanatokeza mbele ya kamera ya Azam News na kupaza sauti zao wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Abiria Paza Sauti iliyoendeshwa na jeshi la polisi mkoani hapa, ikiwa na lengo la kupunguza ajali za barabarani zinazosababishwa na uzembe wa madereva, hasa wakati wa kuelekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, iliyofanyika kwenye kituo cha mabasi yaendayo mikoani mjini Shinyanga.
Madereva wengi walikuwa wanakuja kazini huku wamelewa. Kwa asilimia sasa hivi ninavyoona, kwa kweli hicho kipimo kimesaidia. Sasa hivi hawapimi. Ushauri wangu, hilo zoezi limeishia wapi? Na hilo zoezi linatakiwa liendelee.
Ya wananchi wamelipongeza jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani kwa kampeni hiyo, ambapo wameshauri elimu ya usalama inayotolewa kwa abiria juu ya haki na wajibu wao ni vema ikatolewa kwa wananchi wote, hasa wa ngazi ya chini, na iwe endelevu.
Na pia ninawaomba madereva kwa kutambua kuwa abiria wanafahamu wajibu wao, basi wasipeleke magari kwa mwendo wa taratibu kama bibi harusi.
Na madereva wanapeleka gari kwa kasi, tunaomba wapunguze spidi ya kuendesha magari.
Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoa wa Shinyanga, mrakibu msaidizi wa polisi Chacha Maro, amesema kampeni hiyo ya Abiria Paza Sauti itakuwa endelevu ili kupunguza vifo na ulemavu wa kudumu utokanao na ajali za barabarani, ambapo amefafanua kuwa kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka jana, jumla ya watu 114 walipoteza maisha.
Jumla ya ajali kwa 2015, jumla ya ajali zilikuwa 142, na ukilinganisha na mwaka jana ambayo almost inaonekana ajali zimeweza kupungua zaidi ya asilimia 50. Ajali za vifo zilikuwa ni 79, ziko 79 kwa mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana ambapo ajali za vifo zilikuwa ni 103.
Nikiripoti kutoka Shinyanga, Steven Wang'anyi wa Azam News.